Sasa tuangalie kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimetolewa kwa wasanii wa Tanzania. Hivi like kama Diamond asingepata zile tuzo nne, like angekuwa ni nani hapa msanii ambaye angestahili zile tuzo za Diamond alizopata?
Yeah, mimi hapo nikiangalia kwa haraka haraka pale ya Jux, hiyo nafasi ilikuwa na mstahili kabisa.
African Boy.
Yeah, Bad Money, hiyo nafasi ilikuwa na mstahili.
Kwa nini?
Ya tukiangalia baada ya kazi zake, Jama kwanza kaanza na Sugar Daddy ambao tukiangalia kabisa mwaka jana ilikimbiza sana.
Ilikuwa ni hit.
Baada ya hapo akaja kachia sijui Enjoy.
Enjoy amefanya collaboration na Diamond ile.
Baada ya hapo sasa collaboration ambayo ilichukua collaboration bora hapa ya mwaka.
Eh.
Yeah. Tukiangalia hapo alikuja kuachia We Utakufa ambayo tena alimshirikisha tena.
Mimi tena?
Ah, ndio ni title ya wimbo. So kwamba ni wewe ndio ambao utakufa.
Ah, sawa. Kufika tena wewe utakufa sasa. Ah, bado nataka maisha.
Ilikuwa ni title, ilikuwa title ya wimbo ndio.
Ehe.
Ya, tukiangalia hivyo ile pale mwamba pale ilikuwa na mstahili vizuri sana.
Asante. Hivi Diamond bwana anahusika kwa namna moja au nyingine kuweza kuwatoa madirector ambao wanashuti nyimbo zake. Tukija kuangalia Phoenix ameweza kuchukua tuzo ya udirector bora wa mwaka kwa sababu ya kushuti wimbo wa Diamond Achi.
Ndio. Chi.
Unafikiria hii hapa Diamond anatumia issue gani ili kuweza kuwatoa wasanii au pia madirector kwenye tasnia nzima kushuti nyimbo zake?
Ya, mimi hapo nikiangalia kwanza cha kwanza aliyehusika kwanza kumtoa kwanza Forex.
Phoenix, yeah.
Ya, kaanza kwanza kwenye mikono ya nani ya Zuchu.
Yeah.
Ndio. Alikuja naye kwenye ngoma ile sijui kama Napambana.
Pambana.
Ya, baada ya kuaminiwa na Zuchu ndipo akaja akachukuliwa na Mzee Mbadi ambaye ni bosi la bosi Diamond Platnumz.
Hii labda ilikuwa ni njia rahisi ya kusema kwamba lazima uanze chini ili ufike juu. Like kama labda pengine Phoenix ilikuwa ni njia ilikuwa alitumia Zuchu kwamba ni njia ya kuweza kumfanya aweze kufika kwa Diamond au
Ya. Ya, mimi hapo nikiangalia zaidi sana, mtu kwanza lazima aanze chini. Usipoanza chini ukitegemea tu kwamba kupanda juu hapo la asha ni vigumu sana.
Vigumu.
Ndio.
Ko
Mimi natumaini kwamba ilikuwa ni njia kwanza nyendo kwenye njia zake kwanza aanze chini afu ndo apande juu.
like kama asingechukuliwa Forex, ni msanii ni director yupi ambaye angepaswa kuchukua ile tuzo?
Ah, yeah, mimi hapo kwanza nikiangalia kwanza hata kwenye nyendo za wakubwa zetu hawa ya kina Skana, sijui Joma, kina Ken, ya wengine wamefight sana. Lakini kwenye hicho kipengele nikiangalia zaidi sana hapo Joma angelichukua hiyo nafasi, maana jamaa ka fight sana kwenye inkari ya nani ya Tanzania yetu ya Bongo Flava kaipambania kwenye nafasi.
Fight. Okay. Oh. Basi asante.